Asante sana na uchambuzi wetu tuanzie nchini Tanzania na moja kwa moja tuangalie mabondia wa kike ambao wanajipanga kuchuana katika ulingo. Na tunakutana na huyu hapa Monica Joshua Mwakasanga, mzaliwa wa Mbeya katika nyanda za juu kabisa kusini mwa Tanzania, ndiye bondia wa kwanza mwanamke kwa Tanzania ambaye mpaka anashuka ulingoni mwaka wa 2012 kwa mara ya mwisho alikuwa amecheza jumla ya mapambano 68 na kupoteza matano tu, huku mengine akipata ushindi au sare. Safari yake rasmi ya ngumi ya kulipwa ilianza mwaka wa 2000 baada ya bondia mkongwe nchini Tanzania Omari Yazidu kutembelea kijiji kwao huku katika wilaya ya Kyela na kumshawishi kuingia katika ngumi, na baadaye akamwandalia pambano lake la kwanza na la pili ambayo yote alishinda. Namshukuru sana Omari, alinishawishi na kunifundisha kwa mwezi mmoja, alafu akaniletea bondia kutoka Dar es Salaam anaitwa Tresia Kapinga, na yeye anakuambia lilikuwa ni pambano lake la kwanza. Nakumbuka tulichezea Kideko, watu walijaa sana na kushangaa wanawake wanapigana. Nilimpiga raundi ya 4 na huo ndio ukawa ni mwanzo wa safari yangu, anakumbuka hayo. Baada ya kupambana au pambano lake la kwanza, Monica alisafiri na bondia mwenzake Teresia Kapinga hadi Bartes, Malawi, ambako walipigana tena na kupata ushindi, huku mwenzake akipoteza tena pambano na kwenye raundi ya 6 tu, na huo ndio ukawa ni mwisho wake. Alisema tu kama utani, mimi sitaki ngumi tena, na kweli aliacha. Kama angeendelea basi tungekuwa mabondia wawili uanzilishi mpaka leo hii. Jamii licha ya kuona uwezo wa kipaji alichonacho, lakini bado haikuacha kumnyoshia vidole kama ni kwamba anafanya jambo la ajabu na lisilo stahili kabisa kulifanya kama mwanamke. Wapo waliokwenda mbali zaidi na hata kuwasema kwamba moja kwa moja wazazi wake kuwa haiwezekani mtoto wa kike kucheza michezo ya wanaume. Kwa baba yake alisema kwamba hakuwa jambo la kushangaza, sababu alielewa fika kabisa wapi alipopata ujasiri huo, kwani yeye mwenyewe alikuwa ni mwanamichezo, alikuwa ni golikipa na bondia kwa muda mrefu nchini Zambia kabla ya kurejea nyumbani kwao Kyela katika mkoa wa Mbeya. Walikuwa wanakuja kwa baba, mtoto wa kike atawezaje kupigana? Baba aliwajibu, hata madereva ndege, marubani wanawake wapo. Mapenzi yake katika michezo yalianza akiwa ni msichana mdogo. Alishiriki michezo mbalimbali hata ambayo kwa wakati huo ilionekana kuwa ni ya wanaume, lakini yeye bila aibu wala uoga alikuwa akicheza, mfano kuruka sarakasi, mpira wa miguu, kuruka vihunzi, na hata baadaye alianza kucheza karate na kujipatia umaarufu mkubwa, kwani alianza pia kuwafundisha wasichana wenzake. Jina lake katika mchezo wa ngumi liliendelea na kuwa kubwa zaidi kwa kushinda michezo ya kimataifa, hasa alipompiga mpinzani wake Naomi Wanjiku wa Kenya, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni tishio katika Afrika Mashariki katika mapambano makubwa kabisa. Anasema kwa mwanamke kumpiga Mkenya na Wakenya kama mnavyoona wanavyosifika katika michezo. Anasema kwamba nikampiga raundi ya 4, basi safari yangu ya kuishi Kenya au Kyela ikaishia hapo, nikahamia katika jiji la Dar es Salaam rasmi. Kwa sasa Monica ambaye ana umri wa miaka 44 na ni mama watoto watatu, ni mwamuzi rasmi wa ngumi nchini Tanzania, akiwa ni miongoni mwa waamuzi takribani 50 wa sasa, japo baada ya kustafu masumbwi aliwahi pia kuhudumu kama askari bandarini. Monica anafurahi kuona mchezo wa ngumi ulipofika kwa sasa, mabondia ni wengi na faida ni kubwa sana. Anasema kwamba kuna wakati anatamani wakati ungerudi nyuma ili aendelee kupigana, huenda walau angeambulia chochote kitu, kwani wakati wake alikuwa akicheza zaidi kwa mapenzi na si fedha, na hata alipolipo basi malipo yalikuwa ni kidogo sana kiasi kwamba hakuweza kufanya lolote kimaendeleo na kipato hicho. Mwenzetu anasema wenzetu kwa sasa hivi wao ndio wamebahatika. Ukipata sasa hivi mchezo usipojenga ni upumbavu wako. Mfano mimi nilivyokuwa ninacheza zamani kwa shilingi 20,000 au 30,000 nitajengaje?
Unalipwa 20,000 au 80,000 za Kitanzania, utajenga kweli? Pamoja na shughuli zake kama mwamuzi, bondia huyu mstaafu ambaye pia ni shabiki mkubwa wa michezo wa mpira wa miguu anayeishabikia timu ya Yanga African, Yanga maarufu wananchi, amekuwa akitumia muda wake wa ziada kuwafundisha vijana wa kike na wa kiume katika mchezo wa ngumi. Monica anasema kwamba serikali ya Tanzania imewasahau kabisa mabondia wa zamani licha ya ahadi za mara kwa mara za kuwasaidia vifaa ili waibue na kuvinoa vipaji vipya, lakini wakati wote imekuwa ni kauli isiyo ya utekelezaji, jambo ambalo linawavunja moyo na kujiona kwamba hawana thamani licha ya majina yao makubwa kama waasisi wa ngumi nchini Tanzania. Kuna wakati tunazungumza na wenzetu wa mataifa mengine, wanatuambia kwamba namna jinsi wanavyopewa nguvu na nchi zao, unaumia sana na kutafakari tu. Monica alifanikiwa kumrithisha mikoba ya ngumi binti yake aliyekuwa akiitwa Salome, lakini isivyo bahati alifariki dunia ghafla. Nina watoto watatu, wa kwanza ndiyo alikuwa ni bondia mzuri sana. Bahati mbaya ametangulia mbele za haki katika mazingira ya kutatanisha tu, hafla tu. Yule ndiye alikuwa ni bondia mzuri na amecheza sana, alisema. Alikuwa anaitwa Salome. Vijana ambao ninawafundisha sasa kila mmoja kwa namna yake, na msifu kwamba licha ya umri wake bado ana nguvu na pumzi na uwezo mkubwa kimbinu, lakini changamoto kubwa alionayo ni vifaa. Vijana ambao anawafundisha sasa kila mmoja kwa namna yake wanamsifu kwamba licha ya umri wake bado ana nguvu na pumzi pamoja na uwezo mkubwa kimbinu, lakini changamoto kikubwa alichonacho ni vifaa. Huyo ndo mwanamama kama unavyomuona hapo, mpiganaji wa zamani ambaye kwa sasa anajitahidi kufundisha vijana wa hapa na pale katika masumbwi ya wanawake nchini Tanzania. Ni mwanamama kutoka katika maeneo ya Kyela huko Mbeya ambaye anafahamika kwa jina la Monica Joshua Mwakasanga, mzaliwa wa Mbeya, nyanda za juu kabisa kusini huko mwa Tanzania. Yule ndiye alikuwa ni bondia mzuri na amecheza sana, alisema. Alikuwa anaitwa Salome. Vijana ambao ninawafundisha sasa kila mmoja kwa namna yake, na msifu kwamba licha ya umri wake bado ana nguvu na pumzi na uwezo mkubwa kimbinu, lakini changamoto kubwa alionayo ni vifaa. Vijana ambao anawafundisha sasa kila mmoja kwa namna yake wanamsifu kwamba licha ya umri wake bado ana nguvu na pumzi pamoja na uwezo mkubwa kimbinu, lakini changamoto kikubwa alichonacho ni vifaa. Huyo ndo mwanamama kama unavyomuona hapo, mpiganaji wa zamani ambaye kwa sasa anajitahidi kufundisha vijana wa hapa na pale katika masumbwi ya wanawake nchini Tanzania. Ni mwanamama kutoka katika maeneo ya Kyela huko Mbeya ambaye anafahamika kwa jina la Monica Joshua Mwakasanga, mzaliwa wa Mbeya, nyanda za juu kabisa kusini huko mwa Tanzania.